Niko na story ambayo inamhusu msanii kutokea kule nchini Senegal ambaye kwa sasa hivi yeye maisha yake mengi sana ameweza kujikita kuweza kuishi katika nchi ya Marekani, ambapo huyu ni Akon. Sasa vyombo vya habari pia nchini Senegal vimeweza kuripoti kuwa serikali ya nchi hiyo imelichukua eneo ambalo pia lilikuwa limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa mji wa AKON CITY ambao ulikuwa unafahamika kwa jina hilo na kuweza kulirudisha mikononi mwake mara baada ya msanii huyu maarufu duniani kuweza kufeli kukamilisha ujenzi wa mradi huo wa mji wa kibunifu kama ambavyo ilikuwa imetakiwa hapo mwanzo. Sasa mji huo uliweza kupangwa kujengwa kwa kuweza kufuata ubunifu wa miji ambayo pia ilionekana katika filamu ya Black Panther, lakini kwa kuwa Akon ameshindwa kuweza kutimiza ahadi hiyo, serikali imefuta mradi huo na sasa inapanga kuwekeza dola za Kimarekani takriban shilingi bilioni 1.2 katika kujenga hoteli na nyumba za kupanga kwa ajili ya watalii katika eneo hilo lenye utajiri wa fukwe nyingi, lakini pia utajiri wa fukwe ambazo pia zimekuwa zikiendelea kuvutia. Sasa serikali ya nchini Senegal ilimpatia Akon ekari 136 za ardhi mwaka 2020 kwa ajili ya kujenga mradi wa AKON CITY ambao ulikusudia kuweza kubadilisha mji wa Mbodiène kutoka kijiji cha wakulima na kuwa jiji la kisasa lenye huduma mbalimbali kwa gharama ya dola za Kimarekani bilioni 6, ambapo awamu ya kwanza ya ujenzi ilipaswa kukamilika mwaka 2023. Sasa Akon pia akaweza kushindwa kwa kipindi hicho. Imeelezwa kuwa kwamba Agosti mwaka 2024 serikali hiyo iliweza kumkumbusha msanii huyo kwa mara ya kuweza kumuuliza kwamba vipi, mbona kama jitihada zimekuwa ni ndogo kuhusiana na ujenzi wa mradi huo ambao kwa muda mwingi mbuzi na ng'ombe waliishia kubadilisha na kuweza kufanya eneo hilo kuwa eneo la malisho, kwa sababu limekuwa likiwa halifanyiwi chochote, kwa sababu walikuwa wameweza kukabidhiwa na hapakuna pa kuweza kufanya chochote ambacho kwa kinaweza kuendelea. Akon aliweza kuzaliwa miaka 52 iliyopita mpaka sasa hivi, nikimaanisha akiwa na miaka 52 bwana, huko St. Louis nchini Marekani, ambapo pia katika utoto wake aliishi kwa miaka kadhaa nchini Senegal, lakini pia wanakotokea wazazi wake. Alivyotoboa kimuziki mwaka 2004 na kuweza kujizolea mamilioni ya mashabiki baada ya kuachia singo yake ya Locked Up. Ni moja kati ya nyimbo ambayo pia iliweza kumtambulisha na watu kuweza kumfuatilia. So alikuwa ameweza kukabidhiwa takribani eka nyingi sana ili aweze kujenga mji huo wa AKON CITY ambao ungepewa kwa jina hilo, na aliweza kupewa mwaka 2020 na iliweza kutegemewa kwamba mwaka 2023 bana mji huo huo umeshakwisha kukamilika. Imagine ekari 136 kuweza kupewa na serikali, mtu binafsi iliweza kufanya maendeleo ya kuweza kujenga mji ambao pia ungekuwa ukivutiwa, ambapo pia kama watu wameweza kuiona movie ya Black Panther watakuwa wameona, na ndivyo ambavyo Senegal ilikuwa inataka eneo lile liwe kama vile ambavyo imekuwa imeonekana katika movie ile. So serikali imeweza kuchukua eneo hilo kwa sababu ya Akon ameshindwa kuweza kutimiza kile ambacho alikuwa ameweza kuahidi, lakini pia kuweza kupangiwa kwamba mwaka fulani huo umesha kukamilisha. Drop comment yako hapo kwa wewe ambaye pia umeweza kufuatia story hii. Kwa watu wengi pia walishawahi kusikia eneo hilo kwamba Akon ataweza kufanya makubwa, na inaonekana kwamba kuna jengo ambalo pia kama lilianza kujengwa fulani alafu likawa limeishia njiani. Drop comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma.